Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika kipindi chetu vipi tutaishi na wazazi wetu, au vipi tuishi na wazazi wetu. Huyo mkeo hatuyakusudie hayo, lakini pengine yapo hayo anayekufanya hata mzazi wako humkumbuki. Pengine amekuja hapo kwako kuja kuchuma tu, ana mahesabu yake, ikifika muda fulani mimi naondoka hapa. Twayaona sisi ndio wenye tuna makesi kibao sisi. Ala yadhkuru haulai sahara al-ummi wa muanatiha fi tarbiyatihim wa tanshiatihim. Hawa watu wanaofanyia madudu wazazi wao hawakumbuki kukesha kwa mama na tabu anayoipata katika kuwalea watoto wake. Mama halali mpaka ulale wewe. Ulikuwa una ukurutu, ulikuwa una shurua, ulikuwa una kitu gani? Mama halali mpaka ulale wewe. Mama anakesha, una homa wewe, mama halali, lazima aguse. Sijui litashuka saa ngapi, mara kachukua maji akukande kande. Leo huyu ndo akumtupa wewe na kumwona hana maana, hana akili, kwa sababu una degree, kwa sababu wewe ni profesa, kwa sababu wewe ni mbunge, kwa sababu wewe ni waziri. Wapo watu wana vyeo, ukiambiwa wazazi wao walivyo utasikitika, lakini angalia wake zao wamekamatwa. Lakini Mungu ili haliachi, maana ni amri katoa, wa bilwalidaini ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Amri si jambo la mchezo, na Allah hana haraka. Na mtu anayewakosea wazazi wake anaanza kupata hapa hapa kipigo. Maana katika dhambi ambazo Allah anatanguliza adhabu zake ni ya birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili. Usipowafanyia wema wazazi wawili, ngoma zinaanzia hapa hapa, alafu huko akhera ndo kuna kivumbi zaidi. Naam. Ala yadhkuruna hazanaha wa bukaaha idha asaba ahadahum makruh. Watoto hawakumbuki huzuni ya mzazi na kilio cha mzazi, maana mzazi anapata huzuni na analia pindi mtoto anapopatwa na matatizo. Hatuyakumbuki haya. Mtoto anaumwa, mama analia. Hey, sisi watoto ni nani ambaye mamake aumwa kwa akakita kilio hapo? Ni wachache mno.
Tena hao nasema wamefanikiwa. Mara nyingi wazazi ndio wanaowalilia watoto wao, mwanangu, mwanangu. Lakini mtu yuko na mkewe yuko atafikiria tena alala, kila kitu kikafanyika na wala mama yake kwa theater. Mke anamwambia twende huko, I love you, I need you, I like you, anasahau. Lakini mama na baba mambo hayendi, wanaweza akakaa mwezi mwezi kwa sababu mtoto wao aumwa, hakuna kumgusa mwenzake. Wakigusana, huyu mtoto vipi, dawa gani atatumia? Lakini watoto kwa wazazi wao, tena wengine ndio kufanya mambo ya ajabu kabisa. Mtu anaweza akaja mzazi wake anaumwa na ameutwika, kapiga mnazi. Huu ni mtihani. Ndio maana tunatumia fursa hizi kukumbushana. Ala yadhkuruna dhalika alhidna ad-dafi alladhi kanu yauna ilayhi wa yaarifuna ghairaha wala yaarifuna ghairaha. Hawa watu hawakumbuki, hawa watoto. Hatuzungumzi watoto wadogo, tunazungumza watoto wadogo, watu wazima, kwa sababu kila aliyezaliwa ni mtoto, hata akiwa mtu mzima. Haya yanafanywa na watu wazima wenye wake zao na watoto wao, ndio wanaowatelekeza wazazi wao. Hawakumbuki vile walivyokuwa wakikumbatiwa na wazazi wao, wakibebwa na wazazi wao, wamewekwa kwenye vifua, wamewekwa hapa kwenye mapaja. Hawawajui watu wengine wote zaidi ya wazazi wao. Akitaka kuchukuliwa na mtu hataki, anang'ang'ania kwa mamake. Na akichukuliwa nguvu nguvu atalia, akiwekwa kwa mamake ametulia. Huyu leo ndo anakuja kumgeuzia mzazi kibao. Mzazi hafai, hana maana. Wakati chochote utakachomfanyia mzazi wewe, hata kiwe vipi, hujafikia thamani yake hata chembe, huwezi kumlipa, huwezi. Ndio maana Allah akatwambia basi tuseme tu, Mwenyezi Mungu wasamee wazazi wangu, waonee huruma wazazi wangu kama walivyoonea huruma mimi nilivyokuwa mdogo, walivyonilea nikiwa mdogo. Huwezi kumlipa mzazi wako. Nimemnunulia shati, nimemjengea nyumba, na chakula ninampa, ndio shamaliza. Wapi bwana? Ala yadhkuruna taaba abaihim wa rukubihim wa rukubahum matna shadaid fi sabili tawfiri hayatin karimatin lahum. Hawa watu hawakumbuki tabu walizozipata wazazi, kupandana na shida tofauti tofauti katika kuwakamilishia matakwa yao wapate raha. Wazazi wanahangaika ili wewe upate raha, walihangaika sana. Sasa wanatakiwa wapumzike, na Allah amekupa uwezo, lakini ndio wanaopata shida fadhali hapo mwanzoni kuliko sasa hivi. Ala yadhkuruna itharahum lahum ala anfusihim, hivi watu hawa wanaowakosea wazazi wao hawakumbuki jinsi wazazi walivyowapendelea watoto wao kuliko wao wenyewe? Wao wanakaa na njaa, wewe ushibe. Haiwezekani mzazi ashibe yeye kabla ya mwanawe kushiba, hakuna hiyo. Hatuyakumbuki haya. Vipi tutaishi na wazazi wetu? Ndio kipindi chetu. Tutazungumza mengi sana katika kipindi hiki inshallah, kifuatilieni.